Sepela aka Kiparangoto, kansa ya ubongo humo ndani anaitwa Sepela Kiparangoto, kansa ya ubongo Okelo, Okaro mapua kubwa Okelo, Abada sauti, Abanda samaki za meno Okelo, Peshi jichochongo Okelo, Tea Time Kitakuramba Okelo, Matrida aka Bundesliga aka Absolute Traveler Okelo. Hao ni watu ambao wameingia kwenye family Okelo. Ila Kitakuramba hapana, bini muondoe rafiki yangu, lakini yeye ndo ameingia, wamemsajili already huko, sasa itakuwaje?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni makutano ya watu wengi tofauti tofauti, marafiki wako hapa na maadui wako hapa. Wasipokanyagana hapa watakanyagana mbinguni? Hapana. Sasa basi, make sure unakanyaga adui yako kipapa, unamtoa meno, unamuua meno, unaondoka na pua, unaondoka na kinembe, mavu, yani wewe mwenyewe utakavyoweza, ni nguvu zako mwenyewe. Tumeelewana? Ni nguvu zako mwenyewe. Kama umemwona kuna mtu amekukomentia vibaya kwa live yako, umemwona hapa, usiogope, muda wako ndo, muda wake wa kumuminya ndo sasa hivi, yani unakanyaga yeye mpaka inaeleweka. Mimi nawakumbusha pia kuhatmi guys, hatmi the host mu renew. Kama ulikuwa una hatmi, make sure una renew kwa sababu imeshuka, na ukiona mambo imekuwa tam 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 kabisa, unafanyaje? Unaendelea hapo, unacheza na live goal, au sio? Inshallah, sawa. Tunaanzia kwa nani sasa? Muona mambo ni mengi TikTok. Inabidi niangalie, sitaki kusoma komenti zenu, sitaki kuzisoma, inabidi niangalie huku. Mbona mtap tap guys? Mnasubiri mpaka niende nipotee niseme kwa yani mpaka nisubiri akaunti irudi? Tunaenda nalo hivyo hivyo hata kama bado inarudi na, nimeambiwa inarudi usiku wa saa 4, lakini sasa nikianza na wewe unanipangia nianze na nani? Kitabu kimeandikwa, so nianze na kile ambacho umeniambia wewe, au mimi naongea na watoto huku unanijibu mimi? Comment section, mind your business. Mind your business comment section. Hapa mimi mwenyewe na mind business zangu hapa na watoto. Haya. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Majirani, majirani, changamkeni, changamkeni, kumekucha. Mambo ni mengi, mambo ni mengi hapa. Sasa basi, inasemekana mwanaume ni kichwa cha familia. Inasemekana mwanaume yoyote katika maisha ndio baba wa watoto. Inasemekana mwanaume siku zote ndio kio cha jamii. Lakini sasa basi, wanaume siku hizi wa TikTok, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Eti wanashindana, nionyeshe viatu, nionyeshe si, nionyeshe boxer. Wanaume wenu umepotelea wapi siku hizi? Wewe una miaka 50, unazeheka uko nyumbani ueleweki, na bado umri wako unakupa kuja kupigana na watu vita ambazo si za kwako. Badala uombe title deed ya magari, ya manyumba, wewe unakuja kuombana viatu, mara soksi, mara si Nike, mara unakuja kuchunguza mpaka mboro yangu. Majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Mimi sikuwahi kufikiria kwamba kuna mwanaume ambaye ana uwezo wa kuzungumzia mboro ya mwanaume mwenzake. Huyo sio mwanaume.
Siku zote mwanaume anaangalia. Mimi hapa nina uwezo wa kuzungumzia kipochi manyoya kwa sababu sina. Najua utamu wa kipochi manyoya, najua namna kinanyonywa, najua namna kukitengeneza, najua namna kinapakwa asali, najua namna kinapakwa pipi ya mint, inaitwa sweet mint. Najua namna kinavyovurutwa mpaka kinatoa maji matakatifu. Wewe mwanaume ni nani? Unajitokeza hadharani, unaanza kujadili mboro ya mwanaume mwenzako. Wewe ni mwanaume kweli au ni khanithi? Badala ufocus tena huku huku unakuja tuonyeshane viatu. My friend, niambie kuja nionyeshe title deed ya magari, nikuonyeshe, uniulize title deed ya manyumba, ndio nitakuelewa, nijue mwanaume una akili timamu. Wewe unakuja kuuliza title deed ya viatu, eti tuonyeshane viatu. Ala, wewe umerogwa nini? Ghafla binvu, eti vua nguo unaonyeshe boxer. Maie Otis, mama nakufa. Yo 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 yo. Yaani baba lao, vua nguo utuonyeshe boxer kama ni Nike. Hii TikTok mtaniua. Nilijua akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Vipara vya hii TikTok vimetuzidi. Vipara, nitafuteni nywele au muvae mawigi, kanunueni wigi kwa Sandra. Kanunueni mawigi kwa Sandra, vipara. Ikiwa ni mwanaume au mwanamke iko hii TikTok na kipara, ujue akili yake imeingia mkunduni. Akili zao hazieleweki. How dare you? How dare you? Eti Bosskhan, eti mboro yake anataka kuweka pete. Eti atoe mboro tuone. Ah, nitoe mboro nikuonyeshe we nani? Ah, kumanina walai. Really? Mnapata wapi hizi nguvu? Nguvu mnapata wapi majirani? Anyway, sio wanaume wote, ni ukiona mwanaume yoyote akili yake iko kwa mkundu, badala ya kuambia mwanaume mwenzake nionyeshe title deed ya magari na manyumba, anakuambia nionyeshe boxer ya Nike, nionyeshe socks, nionyeshe viatu. Ujue huyo ni mwanaume ambaye amezolewa kuwekwa na wanawake, akili yake haieleweki. Tena watu wakumbuke kumeza dawa. Watu mkumbuke kumeza dawa. Kumeza dawa sio shida, mumeze dawa kwa wakati. Mezeni dawa kwa wakati, that's it. Tofauti na hapo tutawazika mapema, na hii ni fact, si charazi. Mimi nasoma zangu news hapa. Hiyo ni fact nawapatia. Mezeni dawa kabla muda hujafika, tutawazika mapema hapa. Oho, ni wajibu tena wale wengine ambao wanadai kuna hang. Ha? Nina hang? Unasemaje? Mimi sijakuelewa wewe. Na kama wewe si hang, unasema uongo, wakukanyage. Comment section hamjui kazi yenu. Ukiona mtu anaandika kitu cha uongo unakanyaga, unaanzisha ugomvi, unaanzisha vita na yeye hapo hapo. Kwani umemsahau au? Ukiona mtu kama huyo ni adui wa progress, hapendi kuona tunaendelea na chai. Unakanyaga haraka haraka ukiendaga, mbona mnanichosha? Kanyaga huyo ambaye ameandika una hang. Ala, woto woto nipe kibwengo kidogo. Woto woto niingize kwenye modi. Huyu ananitoa kwenye modi. Woto woto kisha kuniingiza kwenye modi. Sasa basi, hata mkiungana matusi kunitukana, Bosskhan babalao, Jenerali babalao, kumbukeni nina majina mengi. Naitwa General Babalao Otis, CEO wa majirani wote katika hii dunia, kipenzi cha warembo, na si force issues. Sijawahi kuforce issues, siwezi. Sasa basi, adui yangu popote ulipo, Hakuna vita ambayo inatengenezwa eti kuna vita ya Mtanzania na vita ya Mkenya. Hakuna. Naitwa Otis, nimetoka Bondo. Ala, sijui tunaelewana vizuri hapo. Oh, Tanzania kumanina kumanyoko. Tanzania gani mnazungumza hapa? Ah, sio Kongo tena. Ah, sio Uganda. Ah, mimi nilifikiri South Africa. Ah, nikafikiri labda ni huko Namibia huko. Mara mi kila nchi nipo. Kila nchi nipo. Utasikia huyu katoka Kongo, huyu katoka Nigeria, huyu katoka, yani kila nchi mimi napelekwa by fire by force, lakini niwaambie I'm here to stay. Baba lao kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, kubwa la maadui, I'm here to stay. Majirani, nipigeni makofi haraka haraka, tunataka kwenda kwa violence. Muda si mrefu. Nipongezeni baba lao. DJ, niingize kwenye mood, niingize kwenye mood. Ni nani? Minuoi, Minuoi. Minuoi ni nani kwa guest? Minuoi unatakaje unakuja kupoesha chai? Ngoja niangalie. Followers 3,000. Hem, toka Minuoi. Huwa hatupandishi chai, hatupandishi watu tukianza kumwaga chai. Moderators, ukiona kuna mtu ambaye anafaa kupanda utampandisha. Mwingine kama umjui mwacha aondoke na chupi yake. Mimi umetumwa au ni Okaro huyo? Ni Fyetu kaingia au ni nani huyo? Ala, I love my mom. Suna power. Ukiona kuna mtu ambaye anafaa kupandishwa utampandisha. Anapowesha chai bwana, anatoa kwenye mood. Au nifunge guest. AKA Kiparangoto, kansa ya ubongo humo ndani anaitwa Sepela Kiparangoto, kansa ya ubongo Okelo, Okaro mapua kubwa Okelo, Abada sauti, Abanda samaki za meno Okelo, Peshi jichochongo Okelo, Tea Time Kitakuramba Okelo, Matrida aka Bundesliga aka Absolute Traveler Okelo. Hao ni watu ambao wameingia kwenye family Okelo. Ila Kitakuramba hapana, bini muondoe rafiki yangu, lakini yeye ndo ameingia, wamemsajili already huko, sasa itakuwaje? Haki leo mimbavu zitaniua. Tu focus kidogo. Ghafla bin vu, ghafla bin vu, majirani, nikakuta mambo ni mengi, masaa ni machache. Naomba nitoe pongezi. Baba lao, mtu akikosea huwa namwambia umekosea na kumkanyaga, na nikiona kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea huwa nakuja nasema congratulations. Hiyo ni maana ya kuwa team white. Always team white, hatuna chuki wala roho mbaya. Tutoe team white yoyote na ambayo uliopo hapa, team white, team red, team yellow, naomba makofi yenu niwape habari ambazo zinaendelea huku tukisubiri DJ Woto Woto akitupa mziki kidogo. Woto Woto tuletee ngoma ya Saida Karoli hiyo hiyo, huku tukipata makofi ya team white chini ya maji.
Eyo ndebeo aibyonorangambira aibyonorangambira.
Hizi nimekuona hapa. Hii nyimbo iwafikie Team White, Team Red, Team Yellow, Team Purple, Team Pink, Team Blue, popote mlipo, mbarikiwe sana. Saida Karoli amewasalimia kwa lugha ya kwao kama hapo. Sasa basi, katika kimbikimbi yangu mambo yalikuwa ni mengi sana, nikaanguka kwa wapendanao hao wawili, mwanamke na mwanaume. Mwanamke anaitwa Ann Mwangi na Kelvin. Kelvin nani? Musau? Ah, ah. Kelvin nani huyu? Aliandika hivi. Ehe, Ann Mwangi na Kelvin. Makofi kwao tafadhali. Makofi, makofi, makofi kwao. Nilifika pale nikakuta mapenzi motomoto, mapenzi ambayo yameenda shule. Mwanamke jicho jicho, mwanamke akikuangalia tu hivi jicho linakuita BOSSKHAN come, Bosskhan hi, Baba Lao Otis, come come slowly. Nikaambia wewe wewe, sitaki kumwagiwa tindikali, sitaki kumwagiwa mafuta ya nazi kwa macho, sitaki kumwagiwa petroli mling'oe macho, sitaki kumwagiwa asidi kwa macho. Hebu niambia, kanaambia chukua mic. Nikamwambia nina kalamu mkononi. Ann Mwangi ni mwanamke mrembo ambaye amekutana na kijana hapo ambaye anaitwa Kelvin. Mapenzi yao ni mwarara, mapenzi yao ni mazuri. Jana ilikuwa ni birthday yake. Ghafla bin Vu, mwanaume akatoa maneno mazuri ya kumwambia mpenzi wake ambaye ni huyo Ann, akimwambia maneno haya: nakupenda kama samaki iogeleao katika bahari, nakupenda mpaka nitakapokufa. Wewe ni pumzi yangu ya milele, nakupenda kuliko jicho langu. Kila nikilala na kuota na kuota sawasawa, moyo wangu unapolala unadunda mara 77. Yaani kiujumla sina maisha bila wewe. Haya ni maneno yakitoka kwa mpenzi wake ambao ni Kelvin akimwambia Ann Mwangi, akimwambia hata ukifa natamani tufe pamoja, tuzikwe pamoja, tuingie kwenye kaburi moja, na tunamwomba Mungu atujalie, atupatie watoto double double. Kiujumla nahitaji mapacha sita sita. Namwomba Mungu atupe kila laheri kwenye maisha yetu. Ghafla bin vuya hiyo maneno guys, guess what? Majirani ikakuja lion ba ya, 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 ya. Jin, jin, ja, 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 ja. Lion. Lion ikaruka majirani. Lion ilivyoruka ghafla, mwanamke wigi likataa kuruka, akalidaka sha. Yaani lile wigi lilikuwa linataka kuondoka, akalidaka juujuu ja. We wigi usiniaibishe, likarudi kwa kichwa. Akasema yo, honey, hubby, my baby, my lover lover, my samaki, my karoti, my kachumbali, my mahamri, my mbazi, my chapati, ninakupenda mpaka milele. Maneno yako yamenigusa, yani nachanganikiwa, yani natamani siku tuonane, hizi vitu zigusane, yani akalia kidogo, haki mapenzi wewe. Akalia kidogo pale kidogo slow motion. Baada ya kulia akasema, baby, unajua kwamba hii ni lion yangu ya kwanza nimepata tangu niingie TikTok. You are the only one katika maisha. Kelvin, hakuna mwingine kama wewe. Makofi kwao majirani, makofi kwao, makofi. Watu wapendane, makofi kwao, makofi kwao. Anasemaje huyu? Alikoma. Makofi kwao. Ukiona watu wamependana guys, msiingie chuki na roho mbaya. Kama wewe upo single, una mambo hayaeleweki, kaa chini utulie, muda wako utafika. Ukiona watu wanapendana, waombee kheri, maisha yao yawe mazuri ili uweze kufanikiwa. Makofi kwao. Msijifanya mjaona makofi kwao by fire. Makofi. Asanteni sana Team White, Team Red, Team Yellow kulipresent hiyo kitu. Sasa basi, kuna jambo limetokea kati ya Nyako na Kitakuramba. Mambo yalikuwa ni mengi hapo, nikakimbia nikamkuta Kitakuramba akitoa opinion, akitoa mawazo yake. Mawazo yake yalikuwa tofauti na watu wengine. Ghafla bin vu nikamwona Malkia kutoka huko Gugu Nation ambaye anaitwa Nyako alipanda hapo juu akamwambia, wewe koma, wacha kugaslight. Akamkanyaga kukanyaga, wakataka kukanyagana. Nikaingia pale nikaandika, Kitakuramba pumzika, wewe Nyako na wewe pumzika, wacha tunywe chai, lakini ngoja nitoe ujumbe ufuatao. Katika hii dunia mambo yako hivi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, bila kupita huku bila kupita huku, hakuna mwanadamu atapendwa na kila mtu. Hakuna mwanadamu atapendwa na kila mtu, na kila mtu ana maoni yake guys. Si lazima maoni yetu sisi wote yafanane. The way mimi Bosskhan ninavyoona si ndivyo Onyinye anavyoona, si ndivyo yule mwingine anavyoona. So opinion zikiwa tofauti, wacha ziende hivyo, kwa sababu negativity na positivity always ziko pale.
Mualau watu watoe opinioni zao. Kama Kitakuramba aliongea vile, ilikuwa ni opinion yake. Yani haimaanishi kwamba tupande tumpige vita au Nyako aongee vile alivyoongea. Nyako, una watu ambao wanakusapoti, unatakiwa ukubali hilo, na kuna watu wengine pia hawakusapoti, unatakiwa ukubali hilo. So lazima pia ukubaliane, upende usipende, ukubaliane kwamba kuna watu wanapenda vile ambavyo haupendi. BOSSKHAN, niko hapa napenda kula matoke, lakini wewe unaweza kuwa unapenda wali na vitu vingine. So huwezi kuja kunilaumu kwani unakula matoke, kwa nini haule wali? Kila mtu na opinion yake. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. So siku zote nikupe ushauri Nyako, popote utakapoenda, wanaongea negativity tofauti na unavyotaka wewe. Ni bora ukaongelea nyumbani kwako, kwa sababu ukipanda kwa platform ukataka kuprove wrong, wakati unajua kabisa hapa kuna negativity na positivity. Hizo ni waya mbili. Hakuna kitu. Mungu ametupa mapua mawili, mikono miwili, meno miwili, midomo miwili, miguu miwili. Maana yake kuna kushoto, kulia, positivity, negativity. Lazima tukubali. Sijui tumeelewana? Lazima tukubaliane na hiyo hali ili tuweze kusonga. Ni sawa sawa sasa hivi yani. Chupi Kitenge si huyu hapo. Si anatukanyaga, tunamkanyaga. Hakubaliani na sisi. Na mimi sikubali na yeye, ndivyo inavyokwenda. Siwezi kukubali aje nafasi yangu mimi, na yeye hawezi kukubali aende nafasi. Yani ndivyo kunavyoenda yani. Hivyo. Sijui nimeeleweka au nimeongea vibaya, mimi sielewi, lakini mimi ndo ninavyoona yani. Kama unataka kuaddress kitu, bora upande platform yako ndo ukizungumzie, lakini ukienda kwa ile platform ambayo wanazungumza kitu ambacho hutaki kukisikia, ukitoka pale utatoka umechafuka. Ndivyo inavyokuwa yani. So lazima tu respect hata mawazo ya watu wengine na maisha mengine yakaendelea. Wote wote niingize kwenye mood, na kama kuna mtu nimemkwaza pole sana, endelea kukwazika, lakini ukweli lazima tuseme. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wote wote nipatie ngoma nikiingia kwenye mood kidogo.
There's no way we're splitting this down.
Wote wote nimekuambia nataka matangazo au? Wote wote. Weka ile nyimbo ya nani? Ya Wakikuyu, sijui ni Wakikuyu au ni Wakisii, wakienda Rorashio. Weka hiyo.
Nyumire kũraihu na nĩ hĩndĩ ndoka tũkĩte twĩ ithuothe tũtumane ndũgũ
Woti woko, woti woko, woti woko, woti woko. Woto woto. Woti woko. Woto woto inatosha. Asante kunipeleka huko Rorashio. Asante sana woto woto. Makofi kwako kunipeleka. Asante sana DJ wa kimataifa. DJ ambaye amenunua samaki kutoka kwa Nelly Noel. Samaki ni kwa Nelly Noel guys. Samaki omena kwa Nelly Noel. Tunakumbusha ghafla binvu, huku nikimalizia nikapata ujumbe. Siku zote mnapenda kueneza negativity kuliko positivity. Makofi timu white, timu yellow, timu red, naomba makofi yenu. Kuna taarifa nzuri nawapatia. Nataka kuwashukuru hawa watu wafuatao hapa, makofi yao.
Nataka kuwashukuru hawa watu wafuatao. Mungu awabariki sana. Baba lao nipo hivi guys. Siku zote kukiwa kuna kitu ambacho sio kizuri, nitakuja kukuambia ukweli bila kuogopa. Ikiwa ni kibaya nitakuambia, ikiwa ni kizuri nitakupongeza, kukukongrat. Congratulations MC Chris popote ulipo, Mungu akubariki sana. Ndegwa popote ulipo, ubarikiwe sana. Cindy popote ulipo, barikiwa sana. Trisha Khalid popote ulipo, barikiwa sana. MC Xtian popote ulipo, barikiwa sana. Peter Kioi, barikiwa sana. Hawa watu kwani nasema Mungu awabariki? Nasema wabarikiwe sana kwa sababu ni watu ambao wamejipiga kifua, wamekuja kimbele mbele kabisa, wakasimama kimasomaso, wakaungana. Nikamwona MC Chris anakata nyama, huku Trisha Khalid akikaanga mahamri, huku Peter Kioi akitengeneza chapati guys za kuwapea Nyakwar Janeko, barikiwa sana, wakiwapea watoto ambao wanaishi na ulemavu, ambao ni watoto ambao ni special need, mnawajua hawa guys. Wenye moyo ndio wanafanya hivi vitu, wachache ndio wanafanya haya mambo, na ndio maana nasema Mungu awaongoze, malipo yao wayapate katika hii dunia na kesho mbele ya Mungu. Hana Benta, MC Chris, Ndegwa, Cindy, Trisha Khalid, MC Xtian, Peter Kioi, Nyakwar Janeko, popote mlipo mbarikiwe na Mungu na awazidishie kwenye mizani yenu. Hata kesho Mungu aendelee kuwaona siku zote, kwa sababu ni watu wachache. TikTok ina watu wengi sana, but Mungu amewachagua nyinyi, mkavua ustaa wenu, mkavua uselebu wenu, mkauweka pembeni, mkaanza kupika chakula. Huku kuna pilau, huku Peter Kioi anakaanga maharagwe, huku kuna chapati, huku MC Chris anakaanga nyama, huku yani nimeburudika, macho yangu yameburudika. Niseme Mungu awalinde, Mungu awalinde, Mungu awalipe katika hii dunia na kesho mbele akhera, kwa sababu duniani tunapita na malipo ya mema tunawafanya katika hii dunia. Mna kazi ya kuingilia vita, kupigana, kugonganisha, lakini kuwashukuru watu wamefanya vizuri hamwezi. Why? Kuambia watu mmefanya vizuri mkawaongeza nguvu na power, hamwezi. Kwenye vita tu mpo, negativity mpo. Mi nampa mtu maua yake kabla sijafa. Na yeyote ambaye alikuja inbox, sitaki kukutaja kwa sababu huwa sitaji aliniletea chai. Chicha pia, jamani, majina ni mengi, nimeshatoka huko, siwezi kuwataja nikawamaliza wote. Mungu awabariki sana. Yeyote ambaye ni mwanaume alinifuata inbox na jina lake ni kubwa, ni selebu selebu, anajijua, sitaki kukutaja kwa sababu huwa sipendi kutaja mtu ambaye ameleta chai kwa inbox, ili kesho ushindwe kusema kwamba Bosskhan anashindwa kuprotect ambao wanamletea chai. Mwanaume yeyote ambaye anajijua aliniletea chai juzi na hiyo chai sijaiserve. Na kuomba kama huko hapa na Sudo unajijua mwenyewe na ni maarufu, ni selebu, njoo nimwage hiyo chai yote umalize kiujumla, tumalizane, kwa sababu umeniacha njia panda. Umekuja umeongea vitu nusu haukumalizia. Njoo umalizie ili nijue wapi naanzia hiyo biashara. Nikisema biashara kwa Kiswahili wengi watasema kumbe ni biashara. Namna ya kuja kumwaga hiyo chai. So kuja haraka haraka, maliza. Wewe mwendesha anga umenielewa? Mwendesha anga umenielewa? Hiyo pia ni kodi. Ambaye ameelewa ameelewa. Mwendesha anga popote ulipo, rudi tena kwa inbox umalize kunipatia hiyo chai haraka haraka. Huwa tuandiki majina. By the way, niblokie huyo mtu. Moderator, block watu. Muwa mute. Huwa tuandiki majina ya watu hapa.
Mimi mwenyewe sijataja jina la mtu. Kiherehere kama chupi ya Diana Rose umeshakuja kuandika. Hivi mshawahi kuona chupi ya Diana Rose inaingia mpaka inaingia fyokolo fyoko nshaka shaka njukulu huko ndani. Bora Peter Kioi nimekuona hapa. Peter, nimetoka kuwapongeza nikasema congratulations, mumefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana. Yaani nimefurahi. Mimi ni ule mzee, nikiona kitu kibaya nitasema, nikiona kizuri nitakuja niambie watu, hawa watu wamefanya kitendo cha maajabu. Peter, MC Chris, MC Xtian, Nyakwa Janeko, Cindy, Mary Musyoka, Hana Benta, Xtian, yani mko wengi, mmefanya kitendo cha maajabu sana. Mungu awalipe katika hii dunia na kesho akhera. Mungu awalipe zaidi na zaidi, kwa sababu wako wengi ambao wangefanya vitendo lakini hawana uwezo wa kufanya hivyo. Nyinyi mmevua uselebu wenu, mkavua umaarufu wenu, mkaenda kusaidia watoto wasiojiweza. Mungu awabariki sana. Mi najua kuwapa watu maua yao kabla sijafa, na ndio maana baba lao hapa simuona TikTok, drama zinaendelea, lakini sikuona mtu anasema kuwapongeza watu wamefanya kitu kizuri, sijawaona. Ndio maana mimi nakujaga nikikukosoa usijisikie vibaya. Kama umekosea nikikwambia kitu usijisikie vibaya, na kama umefanya vizuri nikaja nikakupongeza usijisikie vibaya. Ni hivyo tu, mimi napenda kunyooka, napenda kunyooka, that's it. Mumenifurahisha sana sana, na hivyo chai ndio imeisha. Nimeongea masaa mengi. Huyu anaitwa Harusi. Harusi huwa sipandishi sudo kwangu. Wewe unajiita harusi, nenda kaolewe. Una followers wawili, afu unatuma request hapa kwangu. Harusi, nenda kaolewe, nenda kafunge ndoa harusi, na usikute hapo ushapata matatizo ya kila aina. Harusi, wewe unajitaji harusi wewe. Mwingine anajiita Thailand, Talanta, Sudo tu. Talanta, huwa sipandishi mtu kwangu. Hivi mmejisahau. Mwingine si ni Chebet. Guys, mmejisahau ghafla. Mmejisahau. Unatumaje request au unataka nikublock? Ngoja nikuonyeshe. Nianze na huyu hapa. Huyu ni Peter. Napandishaga watu ambao nawajua bwana. Na ambao siwajui siwapandishi. Najuaje kama ni mtu ni mali safi analeta kinembe hapa ya Diana? Niambie.
Naje,
Poa sana.
niko fiti, niko fiti. Nilikuwa tuna ombi, a small request. Sijui kama mtaichukulia vipi. Kesho nilikuwa ninakuomba kama tunaweza weka chai kando kidogo, tukasaidia ule kijana amelalamika sana, anaitwa Coin Kores. Amepiga kelele sana hii TikTok akilia machozi. At least ile machozi yake amelia sana, tumsaidie mara moja tuishi because it will be for 2 hours tumalize, alafu akatibiwa. Anasema sijui alipatiwa ni ako na zinc kwa mwili wake na amekuwa akilia sana kwa muda mrefu. I think we can go and help the guy tomorrow, then it will be blessing to all of us.
Anyway, huyo kijana mimi simjui, lakini kama wewe unamjua na ni jambo la maana kama anaweza kasaidika. So mimi sijai na ameenda kule ambapo wanasaidiaga pia, alikataliwa au kwa sababu pia si
Yeah, right now unaona ripoti ambazo zimetoka ni kwamba huyu kijana is health inaendelea kuharibika kabisa, and it is someone that amenipigia, someone that I really respect so much, akaniuliza what will happen if this guy is crying for us na hataki kumsikiliza. Mimi nikamwambia si kwamba sitaki kumsikiliza, manake kidole kimoja kivunji chao, lazima tuungane pamoja tuweze kumsaidia. Na kwa kweli amekuwa akilia. Ukiona huyu kijana hata ukimwangalia,
Oh, ni yule jamaa mrefu.
yeah, Coin Kores, yes.
Salienda kwa Nyako ilikuwaje? Aliwahi kwenda kwa Nyako akana nini? I remember that.
Yeah, tulikuwa huko siku ingine tumsaidia.
Nishamkumbuka.
Lakini naona alikuwa amesema sijui matibabu yake yote ina cost 200,000. So tunaweza enda tu kesho, hiyo tunaweza fanya for Bosskhan. Hiyo we can do it if all TikTokers unite together. It is something to be done within only 2 hours ama something of that sort. So
Suzi Joseph unasema alichangiwa wapi?
Yeah, anazungukanga tu akitafuta msaada. I think alikuwa na pesa ambayo ilikuwa inahitajika kiwango. I think hiyo ndio imebaki sasa kwa saa hii. Alafu nikupenda kujulisha kwamba after Coin Kores tulipenda kutembelea Otuoma, lakini hatuendi kwake, manake mke wake alisema hataki TikTokers na sisi ni TikTokers, so tulikubaliana aweke mahali ambaye tunaweza enda. Hatutaki chakula yake, hatutaki kitu yoyote, tunataka tu kusalimia Otuoma na tuweze kujuliana hali hapo, manake ripoti zilitufikia pia ni kwamba he needs us but we need first to go and visit him, just say hi to him, show love and that's it. Yeah.
Peter, umeongea vizuri sasa, lakini yeye mwenyewe ikiwa hataki utafikiri atakubali ku?
Tumekuwa na Rachel kwa platform yangu some few hours ago na alikubaliana na hilo, lakini tulimwambia hatuendi kwake, manake sisi kama tukiambiwa TikTokers hatuendi kwa mtu, hatukuji. Ni hivyo tu, hatukuji hata kuwe na nini. So that's it.
Okay. So ina maana huo mchango utafanyika kwako, tutakuja kufanyia kwako, au tutaenda kwa huyo jamaa, inakuwaje siri?
Tutaenda kwa coin. Ningependelea kwamba Bosskhan siku hizi hata comment section kukuwa na mtu ako na issue, kama hata hananga followers ama viewers, kama ako na issue anaweza fungua platform yake, sisi tunaenda. Hawa watu watatuona kwamba tuko live, watakuja tu hapo. Ni vizuri tukifanya kwa mtu na accountability ifanywe na huyo huyo mtu peke yake, na hakuna kupitisha mambo ya kusema natumia Peter Kioi ndiye atumie coin ama natumia Bosskhan atumie huyu. Hapo ndio inatokea vituko vituko hapo. Inafaa mtu adeal na maisha zake mwenyewe, ndio akilalamika akuwe anajilalamikia mwenyewe. Tunaenda kwa Coin Kores, tunamsaidia hapo na namba yake peke yake hapo hapo, yeye ndiye atajua vile kutaenda huko mbele, na tunamwachia Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na huko mbele. I think that's the best. Then lastly, Bosskhan, ni wakati ambapo tumekuwa tukikumbuka ma celebrities, tukikuwa kumbuka popular people. I think nimekuwa nikielezea hii kitu mara kwa mara. Ni wakati wawili, wakati wa saa hii watatu, muda I think ni watatu, nikizungumzia kwamba comment section have been forgotten. Tunasahau kwamba hawa watu ndio tusaidia kutap, tunasahau kwamba hawa watu ndio tusaidia kupass our messages. Tunasahau kwamba hata mia zao ndio hutusaidia sana sana, 50 yao, 1,000 yao. Sasa sisi tunataka kujiona kwamba sisi tunajiweka mstari wa mbele na kuwasahau hao. Sasa ni wakati mwafaka kwamba kama inawezekana, hata kama mtasema hawa gifters ama mtu yote mwenye ako na shughuli yote kwa hii TikTok, kama inawezekana muanze hata tuanze vile tunaweza kuanza kufungua biashara ndogo ndogo kwa watu hapa chini, ili watu waendelee kusapotiana, na kama kuna watu wako na biashara zao wanaweza kuajiri watu ambao wako potential hapa chini, na tutazidi kwenda hivyo, na mambo ya kuitisha unga kwa live itaisha. Maanake leo ukinipa unga, kesho nani atanipatia? So tukisonga hivyo tunaweza fika mbali kama tuna chuki, tukuwa na umoja. I think that is how we can do that because we are putting ourselves hapo mbele, alafu tunajisahau, tunasahau kwamba kuna watu ambao wanatupatia hii backup, hii support yetu. Kama basi tumeshindwa kuwafollow, si tusaidiane basi. Yeah.
That's good idea though, kwa sababu watu tumechoka vita, tumechoka haswa mimi yani. Mimi yani nimechoka vita, but si kwamba nina energy ya kutosha hasa ukinikujia na kukujia, but faida iko wapi? Faida hakuna. Tuishi kwa amani na upendo. Umeongea vizuri Peter. That's good idea. Sasa
Thank you so much.
si
Thank you for giving me your platform. I will pass the message. Alafu tutaenda tu hivyo. I know one day, one day itakuwa a very peaceful TikTok that will always be cherishing. Hata kama kutakuwa na chai, lakini tumetoka kazi zetu, tumekuja chai, si tumekaa tukiomba unga tukikunywa chai. Itakuwa different TikTok than we have right now.
Ngoja nisikie, kuna mtu anataka kukuambia kitu. Huwa sipandishi watu hapa kwa sababu mwisho wa siku unapandisha mtu anakuletea kinembe ya Diana, unakuta mwenyewe. Eh, si niliwaambia Anajamba au? Hey,
Ni mtoto ako na mtoto mdogo.
anasemaje?
So Bosskhan, nashukuru sana. Mungu awabariki wote and we love you. Bye.
Shukrani sana Peter. Guys, ngoja kabla Peter ameshashuka. Huyu Peter bwana, ngoja niwaambie. Huyu Peter huyu mnayemuona hapa. Huyu nakuja Peter ni rafiki yangu guys, no matter what. Tunakanyagana hata juzi mnasikia tulitaka kuwasha moto mimi na yeye. Usiwahi ingilia mambo yangu na yeye. Na mrespect anani respect. Umeshaona? Na huwa nikiongea kitu ambacho kiko, nikija kuongea kitu hapa, huwa kiko already kimeshaingia FYP au nina evidence nacho. So niliona watu wengi wanaanza kuniambia Peter sio namna gani Peter, sikuwajibu kwa sababu najua Peter tunajuana kiujumla. Na huyu mama mwingine aliyopanda hapa juu, sipandishagi watu. Angalia ghafla ameingia. Sasa anajamba jamba, nikafikiri ni Diana Rose, yani break hakuna, kumbe ni mtoto amemleta kwa live. Sasa mambo yangebadilika ghafla. Mimi kafikiri labda ni mali safi, amepoteza njia, anatafuta choo. Unajua anatafuta choo, sehemu ya kukalia choo, anakosa, anakunya pembeni. Sasa ni nini? Harusi, ngoja ni kublock. Huwa sipandishi suit. Okay, ya, umenitoroka. Nilitaka kublock direct. Kumbuka we ni sudo na always nowadays sudo ikinifollow huwa na iblock. So uzuri, ngoja ni kublock ukiwa hapo. Ah, umeshaondoka. Huyu mwingine guys, wacheni kutuma request hapa. Nendeni kwenye live zingine, weka dem. Huyu Talia yeye namjua. Talia namjua. Kama sikujui usitume request. Haya, mfitinishaji mwingine ndio huyu hapa. Fitinisha tusikie.
Otis, mambo
Poa sana, ni aje?
fiti. Watu changamkia kweli. Nilikuwa nataka kuongea na wewe Peter. Otis, nilikuwa nasema hivi jamani, wana TikTok, mbona wanamsahau mwanadada anaitwa Senje? Pia huwa anaitisha usaidizi, mbona anaikuwa nyuma? Si hata yeye pia asaidike? Hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia Peter.
But na, okay, umeongea vizuri. But Senje biashara yake, hemu mute kidogo ni kujibu mute. Biashara ya Senje ni kweli, Senje ni mgonjwa. Aliyeharibu mchango wa Senje alikuwa ni Chupi Kitenge, yeye na Okaro, wakisema kwamba Okaro alikuwa anatetea Chaupara kwa kuwa atanyang'anywa mboro yenye ukimwi. Kwa hiyo hivi ninavyoongea na nyinyi ni kweli, Senje amevimba uso, amevimba miguu, amevimba tumbo. Mambo yake yaliharibika baada ya mambo ya Chupi Kitenge na huyo anaitwa Okaro. Sasa basi, kwa kuwa huu mchango wa Senje haukuanzia kwetu au maneno yake hayatuhusu sisi, naomba huu mchango ukafanyike kwa Chaupara, kwa sababu ndo mtu wake wa ndani, ndo wanajuana.
Otisi, yote tisa wasema ukweli kweli, lakini wewe wenyewe unajua wewe Chupi Kitenge na wewe lips nono kama matako yangu upande mmoja ni waharibifu. Watu wanafaa warudi tu nyuma, waachane na mambo ya Okaro na Chupi Kitenge. Unasikia, tusaidie huyu msichana. Huyu msichana pia anataka usaidizi. Watu waache kulegea kwa upande mwingine sana jamani. Unaelewa? Huu dem amezunguka hata kwa serikali ya Kenya, hakuna mwenye anamshika mkono. Upo. Lakini sasa ile siku maybe sisemi kwa ubaya, ile siku kitu kingine kitafanyika, utaona vile watu watakusanyika hapo, ndo malaki zitakuwa zinatoka design ya Chira. Kwa hivyo wana TikTok.
Wewe niambie, njambie, chai imeshaisha, we nenda haraka sana, kanyaga kubwa kubwa. We Njambi, mwana wewe mwanamke mrembo unajiita Njambi, unashindwa kujiita Sharon, unashindwa kujiita Sandra, unajiita Njambi. Em, toka hapa kajambe mbele huko. Eti Njambi. Aki Mungu nisame. Mambo gani haya jioni? Mtu anajiita Njambi.
Sasa Bosskhan, wewe ni rafiki ya Peter, hata mkikutana huko nyuma tena mkipiga story mkumbushe pia, mwambie vipi huyu Senje naye waonaje mambo yake.
Tumsaidie huyo mwanadada pia amelia sana.
Na kitu kingine Talia,
Alafu huyo cha ukimwi kiparangoto eh.
Talia, sitaki kujihusisha na mambo ya michango, sio mambo yangu. Sitaki kuharibu jina yangu. Kama nimekuja juzi, subiri kwanza Talia, sitaki kutumika, sitaki kutumika.
Ah,
Kama juzi niliita watu hapa nikawaambia ni muda muafaka kutengeneza kaburi la marehemu Chira, kaburi yake imeharibika. Nikaita watu, watu wakanikimbia. Kwa nini mimi niende kwenye mambo ya watu ikiwa mpaka nikajitokeza mimi na huyo nani anaitwa nani, Nanasi na huu mtandao ndo tunajenga kaburi ya Chira, tutawaonyesha hivi karibuni, wameshaanza kujenga. Sasa sitaki kuingia kwenye mambo ya michango, sitaki, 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 sitaki mambo ya kuja kuharibia jina.
kweli. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nimemfuata Pita. Nilikuwa nimemfuata Pita na kashuka kabla nipande. Nilikuwa nimekuja kumwambia huyo Pita hata kama naweza rudi,
Na hiyo hapa nimemheshimu Pita kwa sababu na hiyo hapo nimemheshimu,
kama angerudi hapa ningemwambia.
yuko hapa anakusikia, ameshakusikia. Na hii hapa nimemheshimu Pita kwa sababu yeye ndo ameniletea hiyo mambo. Nitakaa chini nitafakari, nijue itakavyokuwa, but sitaki imagine kutengeneza kaburi la marehemu Chira. Usiku huo nilianza kuitwa mi mwizi, nikasema mama yangu we, mimi tena mwizi? Yaani ukiniangalia nafanana kuwa mwizi. Nikaamua kutoa nusu na huyo nani mwenzangu akatoa nusu. Hivi ninavyoongea na nyinyi, kaburi lishaanza kujengwa kwa taarifa ambazo ninazo, kuepuka mambo ya michango kuonekana hapa kwangu. Wanakuambia tenda mema nenda zako, lakini sitaki kujihusisha hii michango michango. Nabaki hapa kwangu, nacheka na watu wangu, tunakunywa chai, tunapiga stori, tunacheka mbavu tunazishika mikononi, wengine wanaharisha, wengine wanajamba, tunafunga live, tunaondoka zetu.
Aya, sawa. Mimi sawa, jibu lako pia nimekuelewa, lakini nilikuwa nimemfuata Pita nimwelezee juu yeye ndiye anaona anapanga panga. Juu hata Sign Correct ugonjwa wake imekuja imepata ya Senje kama iko hapa hapa. Kwa hivyo yote tisa, mimi hiyo ndio
Aliyeharibu yani, ngoja nikwambie, kuna watu hapa wana double standard sana. Mimi unajua, mi naamini wanaonichukia hii TikTok ni wachache kuliko ambao wananipenda. Mi naamini hivyo na mi naona, lakini nikwambie kitu Talia, katika watu ambao walitakiwa kumshikilia mkono Senje alikuwa ni huyo cha ukimwi, but alikaa chini na wanawake ambao wanameza dawa ambao hawajitambui kwa kuwa wanashare kitu kimoja wale wote, wakaona Senje akitoka huku Afrika kwenda huko Ulaya majuu kujitibia na mambo ya michango, mwisho wa siku hawa wamama watapoteza kupata ile ladha ya kile kitu ambacho wanakipata siku zote. Wakampiga fitina, wakamharibia jina. Senje hivi navyoongea na nyinyi, anataka kufia ndani. Senje anaumwa kweli,
ukweli. Mimi juzi juzi nilimuona kwa live yake mpaka nikarumia huyo mwanadada, nilimhurumia, lakini yote tisa, cha upara huyo cha ukimwi kenye anafanya hapa TikTok, iko siku atakuja kulipia.
amevimba.
Na huyo huyo mdomo lips nono nono kama pande moja tako langu moja huyo, na huyo chupi kitenge kitawaramba hii TikTok siku moja mpaka mtashangaa. Wacha nishuke Bosskhan. Yote tisa, Mungu yuko. Yule atataka kumsaidia msaidie. Wacha mimi nishuke. Shukran kwa kunipandisha.
Haya, shukrani. No, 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 Mr. Nibaki tu hapa kwangu, nije nicheke na watu wangu, tumwage chai, tupige stori, tucheke mpaka tuzimie, baadaye tuondoke zetu. Haya mambo nilijiona mimi mwenyewe, nilijiona mimi mwenyewe juzi. Nilikuja hapa naambia tumepanga vizuri, tulikuwa zaidi ya watu 3,000. Tukakaa hapa chini tukakubaliana, si tumekubaliana tujenge kaburi la marehemu Chira? Yes, tujenge. Haya, tutume mtu kwa shosho. Mtu akaenda akapeleka ujumbe, ikaletwa mpaka nani risiti, namna kaburi itajengwa na gharama zake. Siku ya mchango wakakimbia wale wote, nikabaki na watu mia ngapi hapa. Kuchanga ikawa ngumu, nikaona kwa nini niumize kichwa? Nikakumbuka katika Qur'ani wanakuambia tenda wema nenda zako.
Kwa nini hili jambo tusilimalize? Namshukuru sana mtandao. Niliongea na mtandao, mtandao akanielewa, akatoa hela na mimi nikatoa pesa. Kaburi ya Chira inajengwa. Na wale wote ambao walinitukana, Mungu anawaona. Imagine mnamtukana yule Mtanzania, Mtanzania arudi kwao, lakini Mtanzania mmoja huyo huyo anajenga, anasaidia kujenga kaburi la ndugu yetu Mkenya. Yaani Mtanzania arudi kwao, Mtanzania si Mkongo, si Mganda, namna gani? Lakini huyo huyo mmoja ndo amejitokeza, amemstiri ndugu yenu ambaye mnampiga mawe. Alipokuwa hai mlimchukia na kumuona takataka, alivyokufa mnajifanya mnampenda na mapenzi tele. Wanafiki wakubwa. Sasa tuko hapa, we are here to stay. Na malipo ya wema ni wema, ni kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Ndio maana siku zote ukiona nimepigana vita na mtu au kuna mtu ameniingilia, utasikia wanaleta ukabila, Mtanzania yule, huyu Mkenya, wa Kenya mna nani? Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Kama nimeishi na Wakenya vizuri na ni marafiki zangu na wananisapoti, na nyota yangu inang'aa kipenzi cha watu. Baba lao ndo mmoja, ni mimi peke yangu la Jenerali Otisi, ni mimi hapa, wengine photocopy. Mlitegemea huo mchango wa Chira utoke wapi kama sio kuchangisha kwa mchange nyinyi? Na hivyo ilivyoshindikana, nikaonyesha kwamba uwezo upo, tuna uwezo wa kumchangia. Mbali na matusi yenu, tuna uwezo wa kumchangia, tukachanga. Kuna mtu ameblokiwa. Hey. Kuna mtu ameblokiwa, amepelekwa Shakahola. Yaani sio kumutiwa, ameblokiwa. Congratulations. Moja huwa siulizwi. Na mwingine naona chini huko kwenye nini inbox, Bosskhan moderator wako ameniblock, ni sijui ni usiniulize, usiniulize. Mimi napigana vita za juu, moderator anapigana vita za chini. Sijawahi kuwalaumu na sitawahi kumlaumu mtu ambaye ni moderator kwangu hapa. Na vita za moderators wangu ni vita zangu. Ukiwachokoza na mimi nimo. Yaani ukijikanyaga ukamgusa moderators wangu hivi, ukumbuke huwa hawaongei, ni anonymous, wengine hawaonekanagi, wengine hawaongei, wengine hawajulikani ni wanaume au ni wanawake. Ukisubutu tu ukamgusa hivi, moderator kanambia baba lao la jenerali, kuna takataka pale inajaribu kunishika ndevu, kuna takataka pale inajaribu kucheza na macho yangu. Yaani nitakuja na majeshi kama yote, kitawaka, kitaumana. Chocolate City, asante kwa ile juzi ulipokuja ukaanza kusaidia kuongea mpaka ukachoka. Asante kwenye hilo hapo. But pia nilijifunza niache kimbelembele mimi, nikisia sehemu kuna mchango nisiende, nibaki tu hapa kwangu, nisiende. Kama wao hawakuja mimi nilivyowaita, kwa nini mimi niende kwa watu? Ila ulinisaidia sana mpaka nilichoka. Nikasema ya nini nijofi hivi kutoa 40K, 40,000 kwani ni shilingi ngapi? 30,000 kwani ni shilingi ngapi? Hizi pesa tu, pesa pesa wendo. Mjaluo anasema pesa wendo. Hii pesa ambayo nitakufa fu watakula wakina Chaupara ambao hawana akili, pesa wendo. Marehemu Chira, mimi mwenyewe nakaribia kwenda Kenya. Lazima nikatembele kaburi ambalo halina hata halijajengwa. Hapana. Lazima niende nikalitembelee, nione kuna picha yake pale, kaburi inang'aa, inapendeza, niseme asante Mungu, huu kijana tulikuwa naye duniani lakini umemchukua, mweke mahali pema peponi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.